Sawa, welcome again kwenye News Basement. Kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, una subscribe hapo YouTube channel yetu inakuwa fresh sana, na asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia mzuri kabisa. Naomba tuanze kutoka Tanzania, hii story ambayo imeunganika Tanzania na Uingereza. Sawa, eh? Nchini Uingereza kuna panya mkubwa au panya buku ambaye amepewa medani ya dhahabu kutokana na uwezo wake wa kutambua mabomu yaliyotegwa ardhini. Sasa panya huyo ambaye amepewa jina anaitwa Magawa, alikuwepo kwenye operation iliyofanyika nchini Cambodia na aliweza kunusa na kutoa taarifa za mabomu 39 na silaha 28 ambazo zote zinapatikana kutokana na uwezo wake ye mwenyewe huyu panya. Na kutokana na uwezo aliouonyesha, shirika la matibabu ya panya la Uingereza lisilokuwa la kiserikali linaitwa PDSA walimtunza panya huyo zawadi ya medani ya dhahabu iliyoandikwa kwa juhudi za wanyama na kujitolea kazini. Panya kabeba zake medani hapo. Sasa ngoja nikwambie kuhusiana na Tanzania. Tanzania imeingia vipi hapa? Kwa taarifa zinazokuhusu kama Mtanzania, unaambiwa panya huyo mwenye miaka 7 amepewa mafunzo hayo na shirika lisilo la kiserikali linaitwa Apopo, na hawa wanatokea Ubelgiji, lakini makao yao makuu yapo nchini Tanzania. Ndo hapa ambapo connection sasa ya sisi wa Tanzania inapoanzia. Hili ni shirika ambalo limekuwa likiwalea wanyama wanaotambulika kama panya shujaa, wanaopewa uwezo wa kugundua mabomu na silaha, na wamekuwa wanafanya hivyo tangu mwaka 1990. Hawa Apopo wanafanya hiyo kazi. Na afisa mtendaji wa shirika hilo anaitwa Christopher Cox amesema panya Magawa alizaliwa na kulelewa nchini Tanzania, ni mdogo, mwepesi na hawezi kulipua bomu hata akilipita juu. Amesema wanawafundisha kubaini kemikali zote zinazotumika kutengenezea vilipuzi na hivyo anaweza kuvipita nyuma vyote na kulifuata bomu lilipo. Tunaelewana mpaka hapo? Hiyo ni kutoka kwa mkurugenzi. Sasa panya huyo anakaribia kustafu, na mkurugenzi wa shirika la PDSA ambao ndio walimchukua anaitwa Johnny McLaughlin. Yeye amewapongeza Apopo kutoka Tanzania na kusema kazi aliyoifanya panya Magawa ni ya kipekee na ya kuridhisha sana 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 sana. Swali langu libaki sehemu moja, huyu panya angejichanganya, bora anatunzwa, angejichanganya. Kwa ndugu zangu wale, kama unaenda kusini hivi, aisha kwa mboga hii mbona? Kwa sababu wakati wao wanawaza masuala ya silaha, sijui atusaidie nini nini, si wengine tunaona kama ni mboga kwa kitoweo hiki. Kwa hiyo hawa wange wanacheza cheza na kitoweo chetu, tungekuwa tumeshakinyosha vizuri kabisa. Wewe pia unapiga? Kwa sababu sio dhambi by the way. Wewe pia unapiga. Tushwa kuna sehemu nimewahi soma kwamba panya, nyama ya panya ina vitamini au ina umuhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Wewe pia unapiga ama upigi? Sawa, comment yako hapo tuone itakavyokuwa. Tukitoka nchini Tanzania straight mpaka Zimbabwe, naomba nikwambie sisi tunaijua thamani ya mwanamke na ndio maana iko wazi kabisa tuna kampeni yetu ya Malkia wa Nguvu. Nikisema sisi nazungumzia Clouds Media Group, tuna kampeni yetu hiyo ya Malkia wa Nguvu. Sasa kwenye kampeni zetu kuna kitu kinaitwa Malkia wa Nguvu, as I told you. Hii ni kwa sababu tunajua mwanamke anapoamua kusimama basi ana uwezo wa kufanya kitu na kuibadilisha jamii yote inayomzunguka. Hiyo iko wazi duniani kote. Sasa zamani kwenye bara la Afrika wanawake walikuwa ni watu wa kukaa nyumbani, lakini kwa sasa hali imebadilika. Tunaona wanawake wanasimama na kuleta mabadiliko zaidi. Sasa hebu tuende nchini Zimbabwe ambapo kuna mgodi unaitwa Zimbaqua. Maajabu ya mgodi huu ni kwamba umeajiri wafanyakazi wanawake tu. Ajira ambazo wamezitoa ni za wanawake tu. Umeajiri wanawake tu. Tushazoea wanaume ndio wakwenda migodini kupiga nini nini, sasa mgodi wenyewe umeajiri wanawake tu. Twende tukawaangalie wanawake hawa ambao wameonyesha mfano hai kwa wanawake wengine na mwanamke mwingine kumuonesha kwamba anaweza, lakini mfano hai unatoka hapa. Lakini ndugu zetu BBC wao ndio walifika eneo la tukio, kwa hiyo credit zote ziwadondoke wao kwa hii video ambayo unakwenda kuicheki kwenye News Basement ya Clouds Media.
We are just owners. Every single job done in this mine is done by the women. They work hard, and we believe that through us working in partnership with them, this mine will succeed. This community will be able to develop. They want to build a community. They want to build their home. They want to look after their families, and they're the only breadwinner in the families. The main opposition was mainly because people didn't think women would be able to do this job. A lot of the people here still believe that whatever the women are doing here, men can do it better and they can do it faster.
Sawa, mimi nadhani tuna la kujifunza kwenye video kama hiyo. Unaona watu ambavyo wanachakalika, unaona watu ambavyo wanafanya kazi. Kuso kuna mtu ambaye anabaki nyuma. Zile zama za zamani za kwamba mwanaume tu ndo anatakiwa kufanya kazi, mwanamke anatakiwa kubaki nyumbani, nadhani kwa sasa kwa jamii yetu kama zimepitwa hivi, japo kuna watu ambao bado wanaendelea na hiyo hali. Mimi sitaki kuingiza neno lolote kwenye maamuzi ya familia ya mtu, lakini tusiwafungie ndani wanawake, tuwape fursa, tuwaoneshe fursa. Vile ambavyo mtoto wa kiume anafanya ndivyo ambavyo mtoto wa kike pia afanye. Nadhani itakuwa poa sana. China ndo sehemu ambayo tutaelekea nitakaporudi hapa hapa kwenye News Basement. Yo, welcome again. Asante kwa kuendelea kusubscribe, asante kwa kuendelea kutazama Clouds Media on YouTube channel yetu, na asante kwa kuendelea kunifollow mimi kwenye page yangu ya Instagram natumia This is Tay, na asante kwa kuendelea kupita kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. You're the best. Nilikwambia China ndo sehemu ambayo tunaenda, na right now tudondoke zetu China kwa story ambayo inatuonesha kwamba kuna mabadiliko hivi sasa yametokea nchini China. Tunafahamu kabisa Jack Ma, mmiliki wa kampuni kubwa ya usambazaji wa bidhaa duniani, inaitwa Alibaba, inaeleweka. Watu wengi wanamtambua kama ndio bilionea namba 1 nchini China. Hiyo iko wazi, inaonekana hivyo. Sasa mabadiliko hayo ni kwamba Jack Ma sio bilionea namba 1 nchini China kwa sasa kama ambavyo ilikuwa imezoeleka kwa watu wengi. Kwa mujibu wa jarida la Bloomberg Billionaire Index linasema bilionea namba 1 wa sasa anaitwa Zhong Shanshan. Ni jina hilo, Zhong Shanshan ndo ambaye kachukua nafasi ya Jack Ma. Huyu Zhong Shanshan ambaye ni mmiliki wa kampuni kubwa ya uuzaji wa maji nchini China inaitwa Nongfu Spring. Sawa, majina tuende mdogo mdogo. Kampuni ambayo anaimiliki huyu jamaa inaitwa Nongfu Spring. Sasa miaka kadhaa nyuma jarida hilo liliwahi kutoa orodha ya matajiri nchini China na Jack Ma alishika nafasi ya kwanza wakati Zhong akiwa nafasi ya tatu, lakini siku ya Jumatano jarida hilo lilitangaza utajiri wa Zhong kuongezeka mpaka dola za Kimarekani bilioni 58.7 na kumpiku Jack ambaye utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 56.7. Pana gepo hapo ambalo na umeliona. Na kilichomwongezea thamani Zhong Shanshan, mbali na kampuni yake ya maji, pia alitengeneza chanjo za magonjwa pamoja na madawa ya binadamu. Vitu hivi ndio vimemwongezea thamani Zhong Shanshan kwenye jamii ya watu wa China. As you know, biashara, mwanadamu ataumwa tu, mwanadamu madawa, chanjo zitatokea tu. Tunaona kuna mlipuko wa magonjwa unatokea sana sana sana, kwa hiyo hizi tiba zinatakiwa sana sana. Mwamba kajiongezea pesa zake na nafasi imeongezeka hapo. Sijui mara baada ya COVID kupita jamaa itakuwaje ikiisha kwao COVID. Huenda akawa ameenda juu zaidi ama nini kitatokea, utakipata hapa hapa kwenye News Basement. Leo ni Friday, sitaki nikujaze na vitu vingi sana cause I know unatakiwa endelee kuenjoy na vitu vingine vizuri kabisa kupitia Clouds Media, kupitia YouTube channel yetu, lakini pia kupitia Clouds TV. So stay right there, nitakuletea stories za kiburudani hapa hapa kwenye News Basement. Tay hapa. Yes, again and again and again, asante kwa kuendelea kusubscribe again, asante kwa kuendelea kutazama Clouds Media on YouTube. Mimi naitwa Tay, mtoto Ziza alikuwepo hapa lakini yupo kwenye majukumu mengine pia. Kwa wewe ambao una subscribe, much love kwako, endelea kufanya hivyo, ni jambo la msingi sana. By the way, kwenye michezo story kubwa hivi sasa ni Mbwana Samatta. Watu kwa wanazungumza Mbwana Samatta, Mbwana Samatta anaondoka Aston Villa, anaondoka Aston Villa. Sasa story kubwa Mbwana Samatta kutokea jana usiku zimekuwa zikiendelea endelea kwamba jamani ndo ameondoka na ndege, jamani amefika Uturuki, jamani Fenerbahce, jamani nini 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 nini. Leo zikatoka taarifa rasmi kwamba bap, oya, Samatta kimeshanuka, Samatta kimeshawaka, Fenerbahce washatangaza deals, wameshakaa mezani. Watu wakaanza maneno mitandaoni. Hawa wanasema Samatta ameenda kwa mkopo. Wengine wanasema Samatta kanunuliwa ni msimu miaka 4, wengine katolewa kwa mkopo kwa msimu mmoja, wengine nini nini, maneno yakawa mengi sana. Sasa timu ya News Basement ni kubwa sana. Tuna jamaa yetu anaitwa Big Phil. Yeye ana make sure anakuletea stories zote zenye uhakika za kimichezo hapa hapa. Kuhusiana na hili swala la mkopo kwenda kanunuliwa, imekaa vipi, imekaa vipi? At Big Phil, hii kitu ikoje mzee?
Bana mjumbe Tei, full details kuhusiana na Mbwana Samatta ni kwamba amekamilisha dili la kujiunga na Fenerbahce nchini Uturuki akitokea Aston Villa ya nchini Uingereza, na rasmi amekabidhiwa jezi namba 12. Na baada ya kusaini na kukamilisha dili hilo, ameungana na wenzake katika mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya Jumapili dhidi ya Galatasaray. Lakini kama ilivyo wakati anahama Genk kuelekea Aston Villa, Samatta alihama na mashabiki wake, na ndivyo ilivyotokea siku ya leo, kwani mashabiki wa Samatta wameamua ku-unfollow account ya Aston Villa na kuelekea katika akaunti ya Fenerbahce. So Samatta anaweza akacheza katika mechi ya Jumapili dhidi ya Galatasaray.
Sawa, asante Big Phil. Moja kati ya malalamiko ambayo mashabiki wa Aston Villa walikuwa wanasema, walikuwa wanaviona Watanzania wengi tunavamia Instagram, Facebook, hasa Instagram na Twitter kwenye akaunti zao za Aston Villa na kulazimisha uongozi wa Aston Villa ufanye vile ambavyo tunataka. Mashabiki wa wengine wa nje wengi walikuwa wana mind, kumbe though tulikuwa hatujui wengine. Mimi nilikuwa nafahamu kwa upande wangu kwamba hata mashabiki wao wana mind. Kwa hiyo wamesema bwana, kwa Aston, kwa sababu anaondoka ni taarifa mbaya kuondoka, lakini ataondoka na lile jeshi lake lote. Aisee, Fenerbahce na mitandao yenu ya kijamii mjipange. Watanzania tunafahamu hatuna gadogo kwenye hili, tutakuja spidi na mumuweke benchi. Mtafurahi hata kama Kiswahili hamuelewi, mtakielewa, mtajifunza na kila kitu kitakuwa poa sana. Lakini let me tell you one thing, tunaelekea weekend leo sasa. Imedondoka ile timu ambayo tulikuwa tunaizungumza kila siku kila siku kila siku kuhusiana na show kubwa ambayo inakwenda kufanyika siku ya kesho pale Next Door Arena kuanzia mida ya saa 1 jioni. Leo timu ya Joeboy, World Singer, Joe Mfalme, DJ huyu hapa pia imedondoka na imepita mjengoni. Kwanza imepokelewa kuanzia airport, Shade alikuwepo pale na timu nzima ya production wakadondoka mjengoni, Clouds Media Group pia. And then kesho siku ya Jumamosi tunakutana Next Door Arena, alafu kila kitu kinakuwa fresh sana. Ngoja nifanye kitu kimoja. Cheki japo kwa udogo tu vile ambavyo maandalizi fika yao na kila kitu, package nzima kuhusiana na Johnnie Walker Amplified, kwa sababu show inaitwa hivyo, Johnnie Walker Amplified. Tulikuwa tunapita kwenye zile pre-vibe, tunaona mimi nimepita sana kwenye hizi clubs hizi nyingi nyingi tu kwa ajili ya kuweza kufanya hizi pre-vibes, na kesho ndio historia inakwenda kuandikwa ya burudani nzuri sana kama ambavyo unaona hizo shangwe hizo. Lakini check this out vile ambavyo mchongo mzima ulikuwa. Sawa, aliyesikia ndo aliyeambiwa na aliyetazama ndo aliyeshuhudia. Asante kwa kuendelea kuwa familia yetu, asante kwa ukarimu wako na upendo wako. Wiki nzima umekuwa na sisi, much love kwako. My main man Kisanga behind the camera, katisha kinoma noma. Ray Samu mtu mbaya kabisa, ana make sure tunapata stories na unazipata hapa kwenye News Basement, kila kitu kinakuwa fresh sana. And then leo naomba nikuambie kitu kimoja, utaniachia comment hapo chini. Hivi ikitokea umemfumania shemeji yako, utaenda kutoa taarifa kwa kaka yako? Kwa upande wa kaka. Na ikitokea umemfumania shemeji yako kwa upande wa dada, utaenda kutoa taarifa kwa dada yako? Kama utaenda kwa nini? Na kama hautaenda kwa nini? Hapa ndo ninapopahitaji, kwa sababu kuna mtu anaweza kukuta amemfumania huyu bwana mme wa dada, haina noma, wanajuana wenyewe. Mwingine mme wa dada naenda kusema. Mwingine huyu bwana mke wa bro bwana, achana naye. Mwingine mke wa bro naenda kusema. Kwako utafanya nini? Comment yako nitakuja kusema nayo siku ya Jumatatu. Naomba nikutakie weekend njema na asante kwa kila kitu. Till next time.